Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka haujambo, bila shaka uko poa na karibu. Mimi ni Hasani Yusuf. Moja ya taarifa ambayo trendi sana kwa siku ya leo ni kuhusiana hasa na kile ambacho kimetokea nchini Uganda, ambapo mitandao mbalimbali ya Uganda imeripoti kuhusu kikundi cha wanawake jijini Kampala kufanya maandamano asubuhi ya leo wakishinikiza wanaume zao kuongeza kiwango cha pesa ya matumizi kinachoachwa asubuhi maarufu kama kodi ya meza, wakidai gharama za maisha zimepanda na pia wanaume hawawapi heshima wanayostahili na hawathamini mchango wao kwenye familia. Wanawake hao wamesema licha ya gharama za maisha kuwa juu, wanasikitika kuona bado wanaume wanaendelea kuacha pesa ile ile ambayo walikuwa wanaacha zamani. Kama mwanaume alikuwa anaacha 10,000 mwaka jana, leo anataka aache ile ile bila ya kuwaza kuwa gharama za maisha zipo juu. Polisi nchini Uganda wamesema wanawake hao wamekamatwa na kwa sasa wanashikiliwa katika kituo cha polisi Kampala kwa kuwa maandamano hayo ni batili na hayajizingatia sheria. Sisi hapa tumemtafuta Shekhe wa kata ya Kiseke, Sheikh Hassan Mchondo, ili atupatie ufafanuzi kuhusiana hasa na mazingira kama haya ambapo yanaweza kujitokeza katika ngazi ya familia, kwa maana gharama zinaongezeka, lakini baba mwenye familia anaweza akashindwa au asitilie manani kuongeza gharama kutokana na maisha au gharama za vitu kuendelea kupanda. Sheikh Hassan ametoa ufafanuzi hasa kuhusiana na mazingira kama haya katika sheria ya dini ya Kiislamu. Sasa kuna jambo hapa
Ndio.
limetokea hapo Uganda hapo.
Ndio.
Wakina mama bwana wameandamana.
Ndio.
Wanasema gharama zimepanda.
Ndio.
Lakini wakina baba hawataki kuongeza furusi.
Ndio.
Japokuwa maandamano yao yamekuwa sio ya kisheria, kwa hiyo yamezuiliwa.
Naam.
Sasa dai lakini lenyewe kimisingi ya kibinadamu kama linakuwa na tija hivi.
Ndio.
Na linahusu jamii.
Ndio.
Kwa sisi tukakutafuta hapa utupe ufafanuzi katika sheria ya Kiislamu.
Ndio.
Linakaaje yani hivyo, lakini pia kwa mazingira ya kawaida inawezekana kwenye jamii zetu wapo watu ambao wapo namna hiyo kwamba pamoja na gharama za vitu zinapanda, lakini kiasi kile kile alichokuwa anaacha awali na sasa hivi anaendelea kukiacha vile vile.
Ndiyo. Katika familia.
Katika familia.
Katika familia ni yani, katika familia, katika dini tena Mtume ndo kahusia. Unajua anatakiwa mtu apate posho, yani mwanamke apewe kiwango ambacho kinachotosheleza matumizi ya nyumbani.
Naam.
Na ndo alifikia siku moja mwanamke mmoja alienda kumlalamikia Mtume swalla sallam kwamba mimi mume wangu anatuachia posho, lakini posho haifanyije? Haitoshelezi. Yani ilikuwa ina maana anahofia kuona kwamba anaweza akala ganji, kwa maana ili mradi ile familia ile chakula chenye kutosheleza. Sasa walikuwa anaenda kuuliza aone, je, inaswihi? Mtume akasema kama hatoi cha kutosheleza, kufanya hivyo inaswihi, ili mradi isiwi ni athari. Yani uchukue kile kinachoweza wewe unaona kitosheleze, kwamba sisi tunakula robo, lakini mwanaume naye tuachia haitimii robo, lakini kuna kiwango ambacho tayari unaona wewe ukifanya kinaweza ikaongezea kufikia robo, anaruhusiwa kufanya hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana kuwapa matumizi yanayotosheleza ndio sheria ya dini, wala sio sheria ya serikali, ni sheria ya dini.
Sawa. Sasa kwenye mazingira yetu haya sasa hivi kwenye jamii ambapo baadhi ya wakina baba bado wako kwenye huo mtazamo, japokuwa vitu vina gharama inaongezeka, lakini wenyewe hawataki kama vile kuongeza. Kuna wengine hawana, wengine ndio hivyo kama ni mazoea. Kitu gani hasa ambacho labda tunaweza tukawaambia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu?
Katika Uislamu ni kwamba wanachotakiwa waelezwe, wanatakiwa waelezwe kwanza, watambue umuhimu wa matunzo ni yapi. Umuhimu wa matunzo, Mtume swalla sallam anasema ukioa katika Mambo matatu: ukila umlishe, ukivaa umvishe, na umtafutie malazi. Mambo matatu haya. Sasa maana yake kama ni kula, mtu si anatakiwa ale chakula kinachomtosheleza?
Naam.
Kwa hiyo kama ulivyozungumza kwamba kuna mtu mwingine hatoi cha kutosheleza kwa sababu hana, lakini je, huyu ambaye anacho sasa anatakiwa aendelee? Kwa mfano tulinunua nyama shilingi 6,000, alafu leo tayari nyama imepanda 8,000, wewe unaendelea kumpa mke 6,000. Mwisho wa siku utamwambia ajiongeze,
Ndio.
na ili ajiongeze, manake hii 3,000 hivi 2,000 anaitoa wapi?
Mtihani.
Manake wewe ni miongoni mwa watu wanaochangia kwamba huyu mwanamke aende akafanye uharibifu nje ili aweze kupata hiyo 2,000. Kwa hiyo hii ni chanzo cha pia cha vurugu ndani ya familia, kwa sababu ukimwambia jiongeze, maana kujiongeza aende kwa mwanaume. Kwa hiyo ni kwamba wala hili halina kupepesa pepesa, kwa sababu liko wazi kabisa katika dini, Sheikh Hassan.
Sawa, kwa kumalizia, kwa kina mama pia kuna wito gani ambao unaweza ukautoa hasa kuhusiana na mazingira kama haya? Saa nyingine wakina baba hawana na vitu vinapanda na vitu kama hivyo, kuhusia kwa kina mama pia.
Aha, tunachohusia kwanza, unajua katika ndoa ndio maana Mtume alizingatia sana kwamba wanaoana wawe na dini.
Ndio.
Ilikuwa malengo kwamba mwanamke kama mwanamume ana kawaida ya kutekeleza haki sawa, kwa mfano ana kawaida ya kuacha 20, ikatokea siku moja akaacha 10,000 na akamweleza kwamba hii nimeiacha 10,000 ni kwa sababu ya hali si nzuri. Manake mwanamke anatakiwa amhurumie, kwa maana ya kwamba atambue ndivyo. Kwa nawahusia kina mama, kama tayari anajua mumewe muda wote walivyokuwa wanaishi hajawahi kuwa ni mwenye kufanya ujanja ujanja katika matumizi, na leo anapomwambia hali ni ngumu, basi huyu mwanamke akiwa na dini anatakiwa atambue kwamba huu ndio ukweli na amhurumie, kwa sababu ndio maana Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani kwamba wajaala bainahum mawadatan wa rahma, kwamba mapenzi lakini huruma lazima iwepo. Kwa hiyo wanawake, nachokihusia kwao kwamba wawe na huruma, hasa katika hii hali ya mfumko huu, kwamba huu mfumko kama serikali inaweza kuathirika vipi mtu mmoja mmoja? Maanake mmoja mmoja itakuwa ni zaidi kuliko serikali ambayo inakusanya makodi, inafanya hivi inafanya hivi, kuliko huyu ambaye anayetafuta. Kwa hiyo usia wangu akina mama ni kwamba wawe na uvumilivu, lakini wakithirishe sana ibada na dhikiri ili kuondosha yale mazito, Allah yatengeneze yawe mepesi.
Shukrani sana Sheikh Mchondo.
Nakushukuru sana Sheikh Hassan.
Haya, huyo ni Sheikh Hassan Mchondo, shekhe wa kata ya Kiseke, wilaya ya Ilemela, jijini Mwanza, Tanzania, akitoa ufafanuzi hasa kuhusiana na jambo hilo. Hii ni Abuu Jadawi Online TV. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.